Karibu katika makala hii maalum ambayo inafundisha namna gani ya kulima kilimo cha karoti. Tunafahamu wengi kulima karoti, lakini yapo mambo ambayo yanasababisha tunakwama ama tunavuna kiasi kidogo sana cha mavuno ya zao hili la karoti, ni kwa sababu hatufati taratibu muhimu ambazo ziko katika mtiririko wa ulimaji wa karoti. Huenda tunalima labda hii karoti kwa mazoea, au labda huenda hatufanyi zile njia ambazo zinaweza zikasababisha mazao yetu yakawa ni mengi zaidi na tukapata faida kubwa kupitia kilimo hichi cha karoti. Pia fahamu ya kuwa kwamba zao hili la karoti ni zao lenye faida sana, ni zao lenye faida kubwa, na pia ukiachana na faida za kisayansi ambazo inasaidia kuongeza uwezo wa kuona, lakini pia ina faida pia ya kupata kipato, ambapo ukipata kipato hicho basi kwa wingi, labda umelima karoti zako kwa wingi, basi ni utaweza kupata kipato kikubwa ambacho kitakuwezesha wewe kula na familia, licha ya kula tu hata kuhudumia mambo mengine ya kifamilia. Unajua bwana, kuwa tajiri sio lazima umiliki magari mengi, majumba mengi ama uwe na hela kupitiliza. Hapana. Ukisha kuwa na uwezo wa kifedha ambayo inatosheleza majukumu yako pamoja na familia nzima kiujumla, hapa najumlisha na ndugu, hapo wewe ni tajiri. Sio lazima umiliki mafedha mengi kupitiliza, labda tuseme magari ya kutosha, majumba nini. Ingawa inaweza ikafikia hatua ukajikuta uko katika tunasema ile level kubwa ambapo utaweza kumiliki vitu vingi, nyumba, magari na nini, lakini kupitia kilimo unaweza ukapata vitu vyote hivyo. Kwa nini sasa usilime? Amka sasa, kilimo kinalipa bwana. Jambo la kwanza ambalo tutaliangazia katika kilimo hichi cha kulima karoti, moja kwa moja tutaanza na aina ya udongo ambao unafaa kwa ajili ya kilimo cha karoti. Ili kulima karoti yenye afya na nzuri na pia ili uvune kwa wingi sana, ni muhimu kuangalia rutuba ya udongo, pia kiwango cha asidi iliyopo kwenye udongo, lakini pia bila kusahau ya kwamba asidi hii ambayo inatakiwa iwepo katika udongo iwe ni kati ya 6.5 hadi 7.5. Hapa nazungumzia kwa kitaalamu inaitwa pH. Kwa wale ambao wanafuatilia sana masuala ya kitaalamu wanajua hii pH kwamba ni kiwango cha asidi ama base katika udongo. Kwa hiyo ukikuta pH hii ya udongo iko chini ya 6.5 au imezidi 7.5, basi ujue ya kwamba itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kunufaika na kilimo hichi cha karoti, kwa sababu karoti wanasema iko very sensitive kwenye masuala ya acid, yani inaweza kuathiriwa kirahisi sana na asidi ambayo ipo katika udongo. Kwa hiyo inaweza ikakua karoti hii lakini ikawa kwa tabu, lakini pia pamoja na kukua kwake ikawa sio karoti bora, hata ladha unakuta ladha ile ya sukari sukari basi unakuta hamna, kwa sababu imeshakosa kitu muhimu ambacho na tunaamini kwamba udongo wenye 6.5 hadi 7.5 hata madini yake ambayo yapo ya potassium yanakuaga ni madini ya kutosha. Kwa hiyo hivyo karoti inaweza kujitengenezea chakula chake, lakini pia inaweza ikaweza kuvumilia asidi ambayo inapatikana, kwa sababu inakuwa hii asidi sio ile kali sana, inakuwa ni ya wastani. Ila ikiwa ni moja, hiyo inakuwa ni ile asidi kali sana, inakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kwa sababu ni nyingi, inaweza ikasababisha zao lako likaweza kuungua kirahisi sana. Pia udongo huu uwe ni udongo wenye madini ya potassium. Nimeshaelezea ya kwamba udongo wenye pH hiyo 6.5 hadi 7.5 unakuwa na madini ya kutosha ya potassium. Na pia usiweke mbolea zenye kuongeza nitrogen katika udongo kwa wingi, kwa sababu zao la karoti Haitakiwi utumie mbolea zile ambazo zinaweza kuongeza nitrogen, na semea hasa zile mbolea ambazo zinatumika sana kwenye maharage. Haitakiwi tena mbolea hizo hizo ukazitumia katika kilimo cha karoti. Hapo utakuwa umekosea sana, kwa sababu karoti yenyewe ili ikue vizuri na istawi vizuri inahitaji udongo ambao rutuba yake ni rutuba ya asili. Hapa nazungumzia unaweza kutumia samadi za wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku ili kulima kilimo hichi cha karoti, lakini usitumie mbolea ya mnyama kama nguruwe, kwa sababu nguruwe mbolea yake inakuwa ina asidi kubwa sana. Sasa ule mkojo wake unakuwa na asidi kubwa sana, kwa hiyo unapoenda kuweka tu shambani aisee, unaharibu mambo. Lakini pia udongo huo huo umechanganyikana vizuri na kinyesi hichi cha wanyama ama tunasema samadi hii ya wanyama. Hiyo itasaidia sana kwa sababu itaweza kubalance vizuri kiwango cha nitrojeni. Kwa hiyo kwa upande wa karoti haitaathirika kwa sababu imesha balansiwa vizuri. Lakini pia tufahamu ya kwamba mbolea nyingi za chumvi chumvi huwa zinazalisha nitrogen kwa wingi, kwa sababu pale kunakuwa na mchanganyiko wa vitu mbalimbali, lakini pia kunakuwa na aina fulani hivi ya chemical ambazo zinazalisha nitrogen kwenye ardhi kwa wingi. Kwa hiyo tunashauri utumie samadi ya wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kuku na wanyama wengine, kasoro tu usitumie ya nguruwe. Pia ni vizuri udongo wako ambao utalima zao hili la karoti basi ukawa ni udongo wenye kutunza majimaji kwa muda mrefu. Hii itasaidia sana kwa wewe kuweza kupata zao zuri ambalo limekuwa katika ubora na pia limekuwa kulingana na viwango, kwa sababu kunakuwa na maji ya kutosha katika ardhi hiyo. Lakini hatushauri ya kwamba iwe ni ardhi yenye kutuamisha maji, hapana. Maji yasizidi sana, maji yawe ni kiasi, yani tunasema yawe tu yameweka unyevunyevu kwenye udongo, ule ubichi ubichi ndo unaotakiwa ili karoti yako iweze kukua vizuri. Sasa tukiachana mbali na kujua ni aina gani ya udongo ambao unafaa kwa kulimia karoti, lakini pia kuna upande wa hali ya hewa ambayo inafaa kwa ajili ya kulimia karoti. Hapa kwenye hali ya hewa hapa tutazungumzia hapa masuala ya joto, mvua, kwa sababu udongo tumeshauzungumzia, kwa hiyo huo umejitegemea. Kwa hiyo hapa kwenye kilimo cha karoti bwana, hali ya hewa ambayo inatakiwa ni hali ya ubaridi. Hali ya ubaridi inasaidia sana kwa zao la karoti linakuwa vizuri sana sana sana. Sasa mikoa yenye baridi ni kama mikoa ya Kilimanjaro huko, Arusha, Mbeya, Mwanza, Tabora na mikoa mingine ambayo ina kipindi kirefu sana cha baridi. Kwa hiyo ni vizuri ukalima zao hili la karoti kwenye mikoa ambayo inakuwa na vipindi vile virefu vya baridi na vipindi vifupi vya joto. Kwa hiyo ukiweza kulima zao hili litastawi vizuri sana. Karoti inakubali maeneo yale yenye baridi baridi, sababu baridi inasababisha hata hali ya unyevu inakuwepo katika ardhi. Kwa hiyo ni lazima ikue katika kiwango kinachohitajika. Lakini pia mvua ziwe ni mvua zile za wastani, kwa sababu mvua inapokuwa imezidi itaharibu zao letu hili la karoti. Kwa hiyo utaweza kulima karoti, lakini ile karoti ikawa imezidiwa na maji, hivyo basi itaweza ikawa ni karoti ile ambayo haina bado ladha, kwa sababu inakuwa imezidiwa na maji. Lakini pia hata ukubwa, maji yakiwa yamezidi, basi hata kutanuka vizuri inakuwa inapata ugumu kidogo, kwa sababu maji yamezidi katika udongo. Na hakikisha eneo ambalo utalima zao hili la karoti basi hakuna mawe mawe mengi katika udongo, ili uweze kustawisha vizuri zao hili la karoti. Na pia kama kwenda kutafuta chakula kupitia mizizi yake ili iende chini, basi kusiwe na kizuizi labda kama mawe, kokoto na nini, ili ipate urahisi wa mizizi yake kupenya, kwa sababu mizizi ya karoti ni mizizi laini sana.
Pia fahamu ya kwamba ziko mbolea maalum ambazo unaweza ukatumia kwenye zao hili la karoti, na mbolea hizo ziwe na madini ya phosphate kiujumla. Kuja kwenye hatua nyingine ya uandaaji wa mashamba ya kilimo cha karoti. Ili kuhakikisha basi karoti yako inastawi vizuri ama zao hili la karoti linastawi vizuri, lazima ardhi unayoitumia kwenye kilimo ama udongo uwe ni udongo mzuri ambao utakuwa pia katika hali ya usafi, kwa sababu karoti inashambuliwa sana na wadudu kiurahisi, hasa pale ardhi yako ama udongo huu unapokuwa na uchafu mwingi. Kwa hiyo hakikisha umesafisha shamba lako vizuri, pia ondoa kabisa magugu maji ili yasiweze kuleta madhara. Magugu maji hayo unaweza ukayaondoa kwa kupitia dawa zile za kupuliza za kuua magugu maji, wala asijitokeze kabisa. Kwa hiyo hakikisha magugu maji hayajitokezi kwa sababu ya taathiri zao hili la karoti. Pia hakikisha unaweka mfumo wa matuta, ambapo matuta haya juu yanakuwa ni level yake inakuwa imekaa kama meza, yaani ni tuta lakini level ya pale juu inakuwa imekaa kama meza. Lakini pia hakikisha ukipima kutoka nafasi kutoka tuta moja hadi jingine, basi inakuwa ni urefu wa rula moja ambayo ni sentimita 30. Ile rula ya mwanafunzi ambayo anatumia darasani kupigia mistari ndiyo utatumia kama kipimo chako cha kutofautisha urefu wa tuta moja hadi jingine. Lakini pia hakikisha umeachia umbali wa sentimita 10 hadi 14 kutoka sehemu ambayo karoti ya kwanza itaota hadi sehemu ya pili ya karoti nyingine itakapoota. Yaani nasemea kati ya karoti na karoti au kati ya mbegu na mbegu ambapo utakuwa umepanda. Kwa hiyo hakikisha unaacha sentimita 10 hadi 14. Lakini pia wakati wa kupanda tumia kijiti ili kutengeneza mashimo ambayo yatakuwa yamenyoka vizuri, lakini pia mashimo hayo basi yanakuwa sio mapana sana, ili kuhakikisha nafasi ambayo utaipima kutoka shina moja la karoti hadi jingine basi ziwe ni nafasi ambazo zitaendana sawa, kwa sababu ukitumia jembe ukichimba shimo lile linakuwa ni shimo pana, kwa hiyo itakubana. Tuta moja unaweza ukashangaa umepanda karoti labda tuseme 20 kwa tuta moja, na inatakiwa kwenye tuta moja zizidi hata zaidi ya 40. Lakini kabla hujapanda mbegu hizi, hakikisha basi udongo ule wa kwenye tuta pale unakuwa tayari umesha uchanganya na mbolea hizi samadi za wanyama. Kwa hiyo unapokuja kupanda, kuandaa matundu yale kwa ajili ya kudondoshea ile mbegu, hakikisha basi udongo wako umeuchanganya vizuri kabisa pamoja na mbolea hiyo ama samadi ya wanyama. Kwa hiyo hakikisha utakapodondosha ile mbegu basi ikakutane na udongo wenye rutuba moja kwa moja ili iweze kumea vizuri na kustawi. Lakini pia hakikisha kilo 2.5 inatumika kwa heka moja. Kwa hiyo heka moja inatumia kilo 2.5. Kwa hiyo kama una heka labda 20 ama heka 100, utapima kile kipimo kimoja cha heka moja moja, kwamba heka moja itabidi nilimie kilo 2.5. Kwa hiyo ukiongeza heka nyingine, kwa hiyo unachukua tena 2.5 nyingine unaongeza kwenye heka nyingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa unapima hesabu ya heka moja kwa heka zote ambazo we unazo. Kwa hiyo baada ya kupanda mbegu zako, basi karoti hizi zitachukua muda wa wiki 2 hadi 3 kuanza kuchipua, yani tunasema kuanza kuota. Zitaanza kuota kwa muda wa wiki 2 hadi wiki 3. Kama mvua zitakuwa ni zinasumbua sana, basi ni vizuri ukawa unamwagilia yale matuta vizuri kabisa kwa maji. Na mida ya kumwagilia, muda mzuri ambao unasadikiwa sana na wataalamu wetu wanasema saa 11:30 hadi saa 12:59. Ikishaanza saa 1 basi hapo usimwagilie, kwa sababu lile jua lile la asubuhi linakuwa limeshaanza kuchomoza, na pale mmea ndo inatakiwa utengeneze chakula chake. Sasa ukianza kuutinga kwa kuumwagia maji, unakuwa unaharibu tena zile process za utengenezaji wa chakula. Lakini licha hivyo kwenye kutengeneza chakula, Ukimwagia maji zao wakati jua limewaka, basi utambue ya kwamba utakausha zao lile, kwa sababu yale maji yatakuwa yanapata moto, ile ardhi itapata moto na yale maji yatapata moto. Kwa hiyo kitakachofanyika pale ni kuuchoma ule mmea, lakini pia kwenye kuuchoma hapo, basi maji yale yatapotea kirahisi sana. Kwa hiyo yanapotea kwa haraka kwa sababu umetia maji yale, lakini yamepigwa na jua, kwa hiyo yanaondoka kwa njia ya mvuke. Na muda ambao mwingine utamwagilia ni ile jioni saa 12. Pia utahakikisha basi umepitisha pitisha maji katika shamba lako la zao hili la karoti. Lakini baada ya mmea wetu basi kuanza kuchipua na kuanza kuonekana, ni vizuri basi tukakinga mmea wetu dhidi ya magonjwa na wadudu ambao wanaweza kuhatarisha zao letu lisikue vizuri. Kwa hiyo moja ya njia ya kuzuia ni usafi, hii ni muhimu sana. Lakini pia hakikisha unapuliza dawa ile ya kuua magugu maji pamoja na wadudu ili kuzuia kabisa zao la karoti kushambuliwa, kwa sababu karoti ni nyepesi sana kushambuliwa na wadudu, kwa sababu yenyewe inapokuwa inaota kuna wale wanawaita worms ama minyoo wale wanaokuaga chini ya ardhi, basi wanashambulia kirahisi sana hizi karoti. Kwa hiyo ni vizuri basi ukapulizia ile dawa ya kuua wadudu kabisa ili. Kwa hiyo dawa hii kila ukiisha mwezi mmoja hakikisha basi unapulizia shambani. Kwa hiyo kila baada ya mwezi mmoja unakuwa unapuliza, na pia zao letu hadi kukua likakamilika, ni limekomaa sasa tayari kwa kuvuna, ni ndani ya miezi 3 kamili unakuwa tayari kuvuna zao letu hili. Lakini wengine wanasema hadi miezi 2, lakini sidhani kwa utaalamu, kwa sababu ukishaona rekodi ambayo imekuwa juu ujue hiyo ni muhimu kuifuatilia sasa hii ya miezi 3, kwa sababu wengi ni miezi, wanasema miezi 3. Inategemea na maeneo ambayo utalima zao hili la karoti, kwa sababu siku zote mmea unakomaa na kukua kwa haraka, inategemea na maeneo. Unajua kuna sehemu moja huku Mbeya inaitwa Momba, kama wengi mmeshaisikia. Ile sehemu inasifika sana, ukipanda kitu ndani ya muda mfupi kinaweza kustawi kwa haraka afu kinakuwa kwa haraka sana sana, kama mahindi ukistawi kule yanaenda faster, yani haraka mno. Kwa hiyo zao linategemea na maeneo, lakini pia udongo wenye rutuba utasaidia sana zao letu likakua vizuri. Sasa kwenye upande wa soko la karoti, je, baada ya kuvuna tumeshavuna ndani ya hiyo miezi 3, lakini pia tusahau kwenye upande wa kuvuna kuna namna ya utunzaji. Utunzaji wa karoti ni kuhakikisha kwamba unatunza katika sehemu safi sana, lakini pia hiyo ni sehemu yenye ubaridi wa kutosha, kwa sababu kukiwa na joto ni rahisi sana kwa zao letu kuweza kunyauka, lakini pia hata kuharibika kwa haraka inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wanasema kwamba zao hili la karoti ukiweza kulilima vizuri na ukalitunza linachukua hadi siku 100 ndo kuanza kuharibika. Kwa hiyo ukiitunza vizuri basi inaweza ikakaa siku hizo 100. Lakini pia huku ukiendelea kutafuta soko, sidhani kama zitachukua muda wote huo kwamba utakuwa hujamaliza, hapana. Kwa hiyo ukiwa unatafuta soko ndani hata ya siku 100 hizo unaweza ukakuta ndani ya siku 40 na kitu hivi ukakuta mzigo umeshatoka, kwa sababu soko lipo hadi Kenya, maeneo fulani wanaita Nakuru. Wanatangaza sana kilimo cha karoti, lakini pia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi zetu zote sita hapa nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi pia na Sudani Kusini. Zao hili linauzika sana. Kwa hiyo hakikisha njia moja ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuitangaza biashara yako ya mazao haya ambayo unayatoa shambani kama ya kilimo, njia nzuri ni kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook ama Instagram. Utapiga picha mazao yako na kisha utayatuma pale, basi utaambatanisha maelezo ambayo yatakuwa na namba yako Hivyo inakuwa ni rahisi kwa wewe mtu kujua huduma yako inapatikana wapi, na anaweza akajumua mzigo kutoka kwako, yeye akawa kama msambazaji. Kwa hiyo yani unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kupiga faida, yani ukatumia kwa ajili ya biashara. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare makala hii. Ikiwezekana kabisa kila mtu ambaye anapenda masuala ya kilimo akaweza kupata makala hii, lakini pia nayo inabidi umshawishi kidogo, mwambie tunaomba usubscribe katika chaneli ya DMendTV. Chaneli ile ni bomba sana, kwa sababu tunakuletea mafunzo kama haya ya kila mara ya vipindi vya kilimo nini. Na wengi wamekuwa wakishuhudia, wamekuwa wakifaidika, na wengi wamekuwa ni watu wetu wa kudumu, ama tunasema ni mashabiki wa kudumu wa chaneli ya DMendTV, kwa sababu wamekuwa wakiona faida ambazo wanazipata katika kilimo. Tunafundisha na wanafata zile taratibu, basi wengi wamekuwa wakifanikiwa, na simu ofisini kwetu zimekuwa zikiingia nyingi sana, hasa zile za kutuma shukrani, na wengine wamekuwa wakituambia kwamba basi tujitahidi, basi tufundishe hata kila aina ya zao ya biashara ambalo lina faida. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti, na wengine wamekuwa wakidai ya kwamba basi makala hizi tuwe tunazitoa mara kwa mara, kwa sababu wengi wamekuwa wakifaidika nazo. Kwa hiyo si vyema basi ukamwacha mwenzako ambaye naye anajishughulisha na kilimo basi akakosa makala kama hizi. Hizi makala ni muhimu sana, zitamsaidia, ataweza kufanya kitu ambacho ni kizuri na atapata faida katika kilimo, hata ufugaji pia. Basi niseme asante sana, lakini pia niwashukuru kwa kuwa na mimi toka mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Niseme bye bye.
DMendTV Music Movie kwa burudani. Karibu na subscribe, usisahau pia kulike na kucomment.